Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, hali ya joto kali bado inaendelea kutesa nchi za Ulaya Magharibi. Hali ikoje katika maeneo ya kaskazini?
Huku ni kama jua limeshuka na hakuna kizingiti chochote cha kuzuia ile miale. Hali ni mbaya na watu mtaani wanateseka.
Shirika la chakula duniani WFP lasema watu milioni 20 nchini Kenya, Ethiopia na Somalia wamo hatarini kukabiliwa na baa la njaa kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia wagombea wenza wa urais nchini Kenya wanaotarajiwa kushiriki katika mdahalo wa kitaifa wa televisheni hivi leo. Je, midahalo ina tija?
Ni kwamba inasaidia sana katika kubadilisha zile nyakati muhimu, wakati wale wagombea wawili wakijibu maswali kutoka kwa waendesha midahalo.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Regina. Sehemu kubwa ya Ulaya Magharibi inaendelea kuteswa na joto kali kuwahi kushuhudiwa nchini humo katika kipindi cha zaidi ya miaka 40. Kusini magharibi mwa Ufaransa, wazima moto katika eneo hilo Gironde wanapambana kudhibiti moto wa nyika ambao umekuwa ukienea katika pwani ya Atlantic. Zaidi ya watu 30,000 hadi sasa wamehamishwa kutoka maeneo yaliyo karibu na Bordeaux na maeneo makubwa ya misitu yameharibiwa. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Uingereza inaweza kushuhudia joto kali zaidi kuwahi kutokea leo Jumanne, huku watabiri wa hali ya hewa nchini humo wakisema hali ya joto inaweza kupanda zaidi ya nyuzi joto 40. Moto wa nyika unaendelea nchini Ureno, Hispania na Ugiriki, huku wanasayansi wakionya kwamba kiasi kikubwa cha ardhi kote Ulaya kinakabiliwa na ukame. Ubelgiji, Ujerumani na Italia zinatarajia viwango vya juu vya joto siku zijazo.
Mapigano yaliyozuka katika gereza la Bella Vista huko Santo Domingo nchini Ecuador yamesababisha vifo vya wafungwa 13. Maafisa wa magereza waliweza kupata udhibiti tena kwa msaada wa wanajeshi na polisi. Mwezi Mei mwaka huu wafungwa 44 waliuawa katika ghasia kubwa zilizozuka katika jela hiyo. Mamlaka zimelaumu mapigano hayo kuwa ni vita vya magenge kuhusu maeneo na ulanguzi wa dawa za kulevya. Mtayarishaji filamu raia wa China Lu Ke amefikishwa mahakamani nchini Malawi akikabiliwa na shtaka la kuwanyanyasa watoto. Lu alikuwa akiishi Malawi wakati uchunguzi wa BBC Africa Eye ulipofichua kwamba aliwatumia watoto wa eneo hilo kurekodi salamu za kibinafsi ambazo baadhi yake zilijumuisha maudhui ya ubaguzi wa rangi. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Filamu hizo zinaweza kununuliwa kwa hadi dola 70 kwenye mitandao ya kijamii ya China na majukwaa ya mtandao. Hakimu alikataa ombi lake la dhamana akisema alichukuliwa kuwa anaweza kutoroka. Juzi Jumapili, Lu Ke alirejeshwa kutoka Zambia alikokuwa amezuiwa kwa kuingia nchini Malawi kinyume cha sheria.
Na mkutano wa kwanza wa mazingira kuhusu usimamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa kote barani Afrika umefunguliwa katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Akiwahutubia wajumbe kwenye mkutano huo, waziri mkuu wa Rwanda Edouard Ngirente amesema ni wakati mwafaka kwa watunga sera wa Afrika kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba uharibifu wa bayoanuai barani humo unakomeshwa. Waandalizi wamesema mkutano huo wa juma moja unalenga kulinda wanyamapori na maendeleo endelevu barani Afrika sambamba na kuhifadhi tamaduni na mila za bara hilo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa BBC Swahili ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, hali ya joto kali bado inaendelea kutesa nchi za Ulaya Magharibi, huku hali mbaya zaidi ikielemea katika maeneo ya kaskazini. Nchini Ufaransa na Uingereza, tahadhari ya kuwepo kwa joto kali imetolewa, wakati kaskazini mwa Hispania jana ikirekodiwa nyuzi joto 43. Moto wa msituni unaotokana na kuwepo kwa joto kali umesababisha pia maelfu ya watu katika nchi za Ufaransa, Ureno, Hispania na Ugiriki kulazimika kuyahama makazi yao. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Fighting against these two fires is quite difficult for them. We have also to deal with the evacuation of animals.
Ni sauti ya mkuu wa kikosi cha kuzima moto nchini Ufaransa akielezea changamoto wanazopambana nazo kuuzima moto mkali wa nyika. Hali ya joto na ukavu iliyokuwepo katika maeneo ya msitu inachangia kusambaa kwa haraka kwa moto huo. Nchini Ufaransa, wataalamu wa hali ya hewa wanatabiri joto kuleta madhara zaidi. Moto wa msituni katika siku za hivi karibuni umelazimisha zaidi ya watu 30,000 kuyakimbia makazi yao, huku maeneo zaidi ya dharura kwa ajili ya kuwahifadhi yakiandaliwa. Maeneo kadhaa ya Ufaransa yameshuhudia siku za joto kali zaidi, huku katika mji wa magharibi wa Nantes imefikia nyuzi joto 42. Katika eneo la Gironde, kusini magharibi mwa Ufaransa, eneo maarufu kwa utalii, wafanyakazi wa kikosi cha kuzima moto wamekuwa kihaha kuukabili moto ulioteketeza zaidi ya hekari 15,000 toka Jumanne iliyopita. Nchini Uingereza nako leo kunatarajiwa kuongezeka kwa hali ya joto. Uingereza jana ilirekodi joto kali la nyuzi joto 38.1 iliyorekodiwa katika eneo la kaskazini, huku watabiri wakisema leo inaweza kufika hata nyuzi joto 40 ambayo itakuwa ni ya juu zaidi kurekodiwa nchini humo. Athmani Mtulia, Mtanzania aliye masomoni nchini Uingereza, anaelezea hali ilivyo.
Hali imebadilika na joto linapiga kwelikweli. Maana toka usiku wa kuamkia jana hali imekuwa ngumu kwa namna moja ama nyingine. Mathalan, mimi nakaa kaskazini ya Uingereza katika mji unaitwa Leeds, eneo ambalo hata katika huu msimu wa joto huku kidogo hali yake inakuwa ni afueni ukilinganisha na kusini ya Uingereza, lakini kwa sasa na huku hali ni mbaya. Jana joto limefika mpaka 38 na leo endapo kuamkia leo endapo joto litafikia 40 basi hali itakuwa mbaya sana. Maana huku pakiwa na joto la namna hiyo inakuwa ni tofauti kidogo na Afrika Mashariki, maeneo kama Dar es Salaam ambapo kunakuwa na upepo. Huku ni kama jua limeshuka na hakuna kizingiti chochote cha kuzuia ile miale. Kwa hiyo hali ni mbaya na watu mtaani wanateseka.
Hali ya joto kali pia imesababisha kutokea mkanganyiko katika usafiri, huku safari kadhaa za treni zikifutwa na safari za ndege kuahirishwa. Siku ya Jumatatu, nchi nyingine ya Ulaya, Uholanzi, nayo ilirekodi joto kali zaidi, ambapo katika maeneo ya kati na kusini mwa nchi hiyo ilifikia nyuzi joto 33.6. Ubelgiji, Ujerumani na Italia zinatarajia kukumbwa na joto zaidi pia katika siku zijazo kufikia nyuzi joto 40. Nchini Hispania na Ureno, zaidi ya watu 1,000 wamekufa kutokana na sababu zilizochangiwa na joto kali.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Ukame mbaya kuwahi kushuhudiwa katika miongo minne iliyopita unaendelea katika pembe ya Afrika. Shirika la chakula duniani WFP limesema watu milioni 20 nchini Kenya, Ethiopia na Somalia wamo katika hatari ya kukabiliwa na baa la njaa kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Somalia imeathirika zaidi miongoni mwa mataifa hayo. Maisha yamebadilika katika vijiji, watu wamehama makazi yao kutafuta chakula, maji na dawa. Mashirika yamearifu ya kwamba watu waliofariki kutokana na utapia mlo pamoja na idadi ya watoto walioathirika kisaikolojia. Mwandishi wa BBC Masi Juma amefika mjini Baidoa, kusini magharibi mwa Somalia, na ameshuhudia watoto ambao wamekumbwa na athari za ukame.
Mashamba yao yalipokauka, mbuzi wao walipokufa na mto ulio karibu ukakauka, Fardosa, mamake na ndugu zake watano waliondoka nyumbani na kusafiri kwa siku 5 kufika kwenye kambi hii ya wakimbizi Baidoa, kusini magharibi mwa Somalia.
Baadhi ya wasichana niliokuwa nikicheza nao wamefariki, wengine wako hai na wengine wamehamia Mogadishu ambako wanafanya kazi za usaidizi wa nyumbani.
Katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, Somalia imekumbwa na ukame mara tatu, 2001, 2017 na sasa. Shirika la Save the Children linasema wanaona ongezeko la msongo wa kisaikolojia miongoni mwa watoto na walezi wao. Mahmud Hassan ni mkurugenzi wa Save the Children nchini Somalia.
And research has shown that negative childhood experience
Utafiti umeonyesha matukio mabaya ya utotoni huwa na athari ya muda mrefu kwa watoto. Idadi kadhaa ya watoto na walezi wanaohitaji usaidizi wa kukabiliana na matatizo ya afya ya akili inaongezeka katika kambi kwa hadi asilimia 72. Tulifanya tathmini mwaka huu na tumeshuhudia ongezeko la asilimia 81 la idadi ya watoto wanaokuja peke yao katika kambi ikilinganishwa na muda kama huu mwaka jana.
compared to the same period last year.
Kando na hilo, ndugu wakubwa wanageuka kuwa walezi kwa wadogo wao.
Huku mama zao wakiwatunza watoto wadogo hospitalini ambako visa vya utapiamlo mkali na kuharisha vimekithiri na vifo vinaripotiwa sasa. Niko katika kituo kimoja kinachoshughulikia watoto walio na utapiamlo mkali. Kituo hiki kimejaa kupita kiasi na wasimamizi sasa wanapanga mahema nje ili kuwashughulikia watoto zaidi. Wauguzi hao wanasema kila siku angalau watoto 12 wanaletwa hapa. Kuna chati kwenye ukuta mmoja inayoonyesha idadi ya waliolazwa tangu mwanzoni mwa mwaka. Vifo pia vinarekodiwa. Katika miezi miwili iliyopita, watoto 26 walikufa katika kituo hiki pekee. Wataalam wanatabiri kwamba huenda mvua isinyeshe katika msimu ujao wa mvua, Oktoba hadi Desemba, na hivyo kusukuma ukame hadi 2023. Utabiri huo unayatia wasiwasi mashirika ya misaada ambayo yanasema hali mbaya na ukosefu wa fedha.
Ni taarifa yake Masi Juma. Tuelekee huko Zanzibar ambako kuna kisiwa kidogo chenye ukubwa wa mita 800 kwa 230 kilichoko umbali wa upatao kilomita 5.6 kutoka mji mkongwe. Hapo ni nyumbani kwa kobe wakubwa zaidi ya 200 aina ya Aldabra wenye asili ya visiwa vya Shelisheli. Kinaitwa kisiwa cha Kobe kwa sababu ya uwepo wa kobe hao wenye maumbo makubwa zaidi na wanaotajwa kuwa ni miongoni mwa kobe wanaoishi muda mrefu zaidi duniani. Mwandishi wetu Yusuf Mazimu ametembelea kisiwa hicho cha Changuu ambao hujulikana pia kama Kibandiko almaarufu kama Prison Island na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wako wengi, lakini anayenivutia anaitwa Bibi. Sababu ni umri wake.
Tuna kobe mkubwa katika makobe yote ambayo tupo nayo. Kobe huyo anamiliki umri wa miaka 197, amewazidi umri wenzake.
Ni mkubwa pengine kuliko bibi yako, mkubwa mara tatu kuliko Tanzania.
Huyo ni zawadi original ambayo imetoka kwa Sultani Saidi Saidi katika makobe wanne ambao watatu wamefariki, amebakia huyo mmoja. Kobe wote ambao wako hapa, huyo ni bibi yao, ila kadri ya siku zinavyoweza kwenda anapunguza uzito pamoja na ukubwa wa mwili wake kulingana na anazeeka. Kobe huyu yupo hapa sasa hivi ndani ya Prison Island.
Anakadiriwa alifikia uzito wa kilo mpaka 150, kama ilivyo sifa za kobe wa aina hii kuwa na uzito mkubwa, lakini bibi ana sifa zingine za kipekee.
Huyu kobe mzee ana sifa moja, hapendi sana kuonekana na watu, anapenda sana kuishi peke yake, lakini pia anamiliki chumba cha pango. Chumba hicho anakitumia yeye kama yeye peke yake, na anapenda zaidi baada ya kupata mlo wake wa asubuhi kuondoka katika maeneo ambayo ataweza kuonekana na watu.
Sifa hizi ni moja tu ya sifa lukuki zinazowavuta maelfu ya watu kuja hapa.
I'm from South Africa. We flew into Zanzibar yesterday and we're staying at a hotel in Stone Town.
John kafunga safari kutoka Afrika Kusini.
And where they came from and how incredible. I can't believe that there's tortoises that live that long.
Sikuwa naamini kama kobe anaweza kuishi miaka mingi hivyo, zaidi ya 100, mpaka nilipofika hapa, lakini nimejifunza pia kutofautisha kobe mwanamke na kobe mwanaume kupitia magamba yao, jambo la kuvutia.
I didn't even know until I came here. I can't believe how many are actually on this island and where they came from and how long they've been here. And then even to be able to tell the difference between the male and the female tortoises just by their shell, it was just incredible to see.
Oh my God. I am stressed. So always when I am stressed.
Dalia na mumewe ni wanandoa wapya. Pamoja na mengine, wameacha kitanda chao huko Poland kuja hapa kumshuhudia bibi na kobe wengine.
I am in shock how old they are. Really, I am in shock and how friendly they are.
Nimeshangazwa umri mkubwa walionao.
You can feed them.
Nimeshangazwa ni urafiki wao na watu.
Amazing, delicious they are.
Kwa kweli inashangaza.
You can feed them. So it's amazing, really.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya wageni 2,000 huja kisiwa cha Makobe kwa siku kutazama viumbe hawa wa kipekee. Hulipa $1 kwa mzawa na $4 kwa mgeni. Maana yake kobe hawa ni historia na uchumi kwa Wazanzibari.
Naam, asante, nimemsikia bibi, lakini kwa sasa tuelekee viwanjani kwake Omari Mkambara.
Kumchinja kobe timing, ukipeleka mkono kwa mbele anarudisha kichwa ndani, ukipeleka kwa nyuma na kukata vidole. Nianzie barani Afrika ambako nusu fainali za michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa wanawake zilikuwa zikiendelea hapo jana usiku, na timu ya taifa ya Afrika Kusini ikafanikiwa kutinga fainali baada ya kuwachapa Zambia kwa goli 1-0. Wenyeji Morocco wao wakatinga pia fainali kwa ushindi wa goli 5-4 za changamoto ya mikwaju ya penalti baada ya sare ya goli 1-1, na hivyo mechi ya fainali itakuwa ni kati ya wenyeji Morocco dhidi ya timu ya taifa Afrika Kusini ikipigwa tarehe 23, lakini mechi ya kusaka mshindi wa tatu itachezwa Tarehe 22 kati ya timu ya taifa ya Nigeria ambao watakuwa wanacheza na timu ya taifa ya Zambia. Lakini katika michuano ya Ulaya kwa upande wa wanawake, timu ya taifa ya Ubelgiji kwa mara ya kwanza kabisa imefanikiwa kutinga kwenye hatua ya robo fainali baada ya kupata ushindi hapo jana katika michezo ambayo wao waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Italia. Haya, muda sio rafiki bwana, kwa sasa.
Naam, shukran sana. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na hali ya joto kali bado inaendelea kutesa nchi za Ulaya Magharibi, huku hali mbaya zaidi ikielekea katika maeneo ya kaskazini. Nalo shirika la mpango wa chakula duniani WFP lasema watu milioni 20 nchini Kenya, Ethiopia na Somalia wamo hatarini kukabiliwa na baa la njaa kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia wagombea wenza wa urais nchini Kenya wanaotarajiwa kushiriki katika mdahalo wa kitaifa wa televisheni nchini humo. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Wagombea wenza wa urais nchini Kenya wanatarajiwa kushiriki katika mdahalo wa kitaifa wa televisheni kabla ya uchaguzi mkuu wa Agasti 9 hivi leo. Wagombea wenza watatu kati ya wanne watakaoshiriki mdahalo huo ni wanawake. Hali hii inaleta uwezekano wa mara ya kwanza katika historia ya Kenya kwa mwanamke kuwa naibu rais. Wagombea walio mstari wa mbele katika kinyang'anyiro cha urais, William Ruto na Raila Odinga, wote wamechagua wagombea wenza wao kutoka jamii ya Wakikuyu yenye idadi kubwa ya watu katika kile kinachochukuliwa kuwa ni mkakati wao wa ushindi. Baadhi ya raia wa Kenya wametoa maoni yao juu ya mdahalo huo unaotarajiwa kufanyika leo.
Naitwa Alex Amani. Kulingana na hii debate ya leo, haiwezi kunibadilisha mtazamo wangu juu mimi nishachagua tayari candidate wangu. Sioni kama ina umuhimu wote kwangu kwa sababu nishachagua tayari candidate wangu.
Naitwa Abdul Muhammad, nazungumzia kuhusu hii debate ya leo. Ina changamoto pia kwa wananchi wote wa Kenya, kwa sababu tutajua maono zaidi ya marais wetu ambao tunataka kuwachagua katika kinyang'anyiro hichi cha 2022 kutuongoza kama Wakenya. Tumesikia sera zao nyingi, kila mtu ana sera tofauti, lakini tutajua kinagaubaga watakapopatana pale wote, kila mmoja tutaona maono yake kuhusu mwananchi, ana sera gani za kumwambia mwananchi kuhusiana na uchumi vile ulivyokuwa juu, na kuhusu vipi atabadilisha maisha ya mwananchi.
Kwa majina anaitwa Mario, na mdahalo wa leo wa urais utanisaidia kuweza kutathmini ni kiongozi upi ambaye anaweza kutawala ama kuendesha nchi hii ya Kenya kwa haki na usawa, kwa sababu sikuwa mimi nimeamua. Kwa hivyo kutokana na sera zao ambazo watakuwa wakiziuza siku ya leo, nitaweza kujua ni upi nitampatia kura yangu. Na tukiangalia hivyo hapo nyuma kidogo, ni kweli wanasiasa wamekuwa wakienda nje pale kuzunguka kutafuta kura, lakini kwa muda mwingi tumeona ya kwamba wamekuwa wakifoka sana na kusutana.
Kwa majina naitwa Omar Kazungu, mimi ni mkazi wa Kilifi, na hii debate ambayo itafanyika leo ya presidential debate, hopeful tunataka kusikia mambo ambayo yatatufaidi kama wananchi, na sana sisi wananchi wa Kilifi kama Wakenya pia, manake si rais ni wa nchi nzima, na tayari kila mmoja, yani kama mimi tayari niko na selection yangu tayari katika wale ambao wanawania, katika wale watatu wanne ambao wako pale, lakini ni vizuri pia tukisikia maono yao zaidi.
Kwa majina naitwa Vivian, mkazi wa Kilifi Kiwandani. Hiyo debate yenye itafanyika leo, okay, kivyangu sioni kama ni muhimu kwa sababu kuna rais mwenye nilimchagua na mwenye naona atakuwa muhimu kwa nchi yetu ya Kenya. Yeah, inaweza kuwa mzuri kwa wengine kwa sababu itawachanusha.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya kama walivyozungumza na Hamida Abubakari, na hayo basi ndiyo yanazaa gumzo letu asubuhi ya leo. Kulijadili hilo, wageni wangu ni Stella Agara, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kenya. Pamoja naye ni Profesa Patrick Nhigula kutoka chuo kikuu cha South Carolina nchini Marekani, ambaye ni mbobevu katika masuala ya mijadala ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Nikitaka kufahamu hii mijadala inatija.
Kwa kifupi tu, Regina, niseme tu ya kwamba historia yake ni ndefu. Ilianza mwaka 1856 Hapa Marekani katika jimbo la Illinois, Abraham Lincoln pamoja na Stephen Douglas walidebate kwa mara ya kwanza, na hiyo tulitoa mwanga wa katika sehemu mbalimbali hapa Marekani, hususan katika serikali kuu, kuweza kuchukua huo mfumo wa mdahalo. Na mdahalo wa kwanza ulifanyika hapa Marekani mwaka 1960 kati ya President Kennedy na Nixon. Na vilevile tija ipo inaangalia zaidi kwa undani ni chama gani kina sera nzuri na kina uongozi mzuri na kinaweza kikawatoa wananchi katika hali iliyokuwepo, hususan katika hizi harakati za kugombania kuingia katika madaraka.
Tuelekee kwake Stella Agara tupate kusikia kutoka Kenya hali ikoje? Midahalo ya kisiasa inalipa, inawasaidia wagombea?
Kama nchi Kenya pia imeweza kufuata mkondo wa kuwa na debate za wanasiasa, hasa wale ambao wanasimamia viti vya juu, kwa mfano za urais, na kwa wakati huu tutakuwa pia na mijadala ya deputy president ambao watakuwa wanasimama pamoja na wagombea urais, na ni jambo muhimu kwa sababu inawapa wananchi nafasi ya kuweza kuelewa akili za wagombea hao ni za aina gani, maoni yao na maono yao ni aina gani, na pia inawapatia wananchi nafasi ya kuwaona wakijibu maswali bila kujipanga. Mara nyingi huwa wanatumia maswali kabla ya siku ya mjadala, lakini wakati mwingine wanapata maswali kutoka kwa wale ambao wamekaribishwa katika mijadala hiyo, ambayo inawapatia wananchi nafasi ya kuweza kuangalia waone huyu ambaye anatuomba kura ni mtu wa aina gani, maoni yake ni yapi kuhusu mambo muhimu ambayo nchi inapitia, na msimamo wao ni upi kuhusu mambo nyingi ambazo nitapata katika jamii.
Profesa Patrick Nhigula, hebu tufahamishe, je, mijadala hiyo inapaswa kuendeshwaje ili kumsaidia mpiga kura kufanya maamuzi bora, kwa sababu wewe umebobea katika haya kidogo.
Kwa kuangalia tu kwa haraka haraka kwa hapa Marekani kuna vyombo maalum au huru ambavyo vinaendesha midahalo hii. Mara nyingi utakuta wao ndio, kwa mfano vyombo vya habari, kwa mfano hapo Kenya au katika nchi za Afrika, vinaweza vilevile zikachukua hatua ya kuendesha midahalo hii, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wengi ambao bado hawana maamuzi ni kiongozi gani au chama gani waweze kukichagua ili kiweze kuwatoa, kama nilivyozungumza hapo mwanzo, katika hali ya kiuchumi na kisiasa, vilevile na katika ustawi wa jamii katika maendeleo yao. Kwa hiyo kuna vyombo, kwa mfano vyombo ambavyo viko huru na ambavyo vinajiendesha huru, ambavyo havifungamani na upande wowote, na vilevile mara nyingi huwa midahalo hii huwa inafanyika katika vyuo na sehemu mbalimbali ambazo zinachaguliwa na wale wanaoendesha midahalo hiyo.
Nisalie nawe Profesa Patrick, tuangalie kwa mujibu wa vile ambavyo midahalo hiyo imekuwa ikiendeshwa hasa nchini Marekani, unaweza kusema imefanikiwa kwa kiasi gani kutimiza lengo?
Ukiangalia tu katika historia tena, mdahalo wa kwanza uliofanywa kati ya Rais marehemu Kennedy ambaye alikuwa akishindana na Nixon uliweza kuattract zaidi ya watu milioni 67 wakati huu ambapo taifa hili la Marekani lilikuwa lina watu tu zaidi ya milioni 179 kama namba zangu ziko sahihi. Kwa hiyo midahalo hii huwa inavutia sana watu na kuweza kuwabadilisha watu mawazo yao au nia yao ya kiongozi gani ambao wanaweza wakamchagua na ambaye anawafaa kwa wakati huo. Mfano mwingine mzuri ni wakati wa rais aliyepita hapa Marekani Trump na Hillary walipofanya mdahalo, iliweza kuvutia watu wengi sana ambao walikuwa bado hawajui nani awe kiongozi wao. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana katika midahalo hii, na hivyo hivyo tu niseme katika nchi zetu za Afrika ni kwamba inasaidia sana katika kubadilisha zile nyakati muhimu, wakati wale wagombea wawili wakijibu maswali kutoka kwa waendesha midahalo.
Naam, unapoizungumzia bara la Afrika, turejee sasa Kenya ambako ndio kwenye uchaguzi tunaotarajia Agosti hapo. Stella Agara, kwa mataifa yetu ya Kiafrika yanayoendeleza mtindo huu wa midahalo, Kenya imefanikiwa kwa kiasi gani?
Kenya imefanikiwa sana kwa mpango huu wa kuwa na mijadala ya wanaogombea viti vya kisiasa, kwa sababu ni mara ya tatu sasa, uchaguzi wa tatu ambao tumekuwa na mijadala hii, na kila wakati wafadhili wanaongezeka wa kuhakikisha kwamba mijadala hii iweze kupangwa, na ni mara ya pili ambapo tutakuwa na manaibu wagombea urais ambao wanapata nafasi ya kujihusisha katika uchaguzi. Ndio tumefanikiwa katika kupanga, lakini wakati tunapoona vile ambavyo mijadala inafanywa, mara nyingi tunapata ya kwamba Kenya mijadala hizo hazigeuzi maoni ya wananchi kuhusu vile ambavyo watapiga kura. Mara nyingi mijadala hizo zinawaaffect wale ambao hawajaamua, wale ambao wanaitwa undecided, wale ambao hawajafanya uamuzi wa kujua nani ambao watapigia kura. Wao ndio mara nyingi target ya mijadala hii, kwa sababu wananchi hao ndio wanapata kuona sasa kwa undani ni wagombea ni watu wa aina gani, ni wagombea nani watapigia kura. Na jambo hilo ni kwa sababu ya mpangilio wa kisiasa Kenya, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho watu wengi huwa wanaangalia katika uchaguzi wao ni Kabila lao, mtu ambaye wamempenda, yule ambaye amewatolea hongo na kadhalika. Kwa hivyo baada ya hizi zote ndio wanakuja kuangalia sasa, tuseme kwa mjadala, basi wamefanya jambo la aina gani. Na tungependa kuona kama kutakuwa na tofauti mwaka huu. Siasa ya Kenya imepata mageuzi kidogo, wananchi wanaanza kuangalia mambo muhimu katika siasa, mambo ya maendeleo, lakini bado zile shida zetu za kawaida za ukabila na kadhalika ambazo tunatarajia kwamba tutaweza kuondoa tunapozidi na mijadala.
Profesa Patrick, wapo wanaosema ya kwamba uwepo wa mijadala ni ishara ya ukomavu wa kisiasa na demokrasia vile vile. Hicho ni kigezo mwafaka kwa mtazamo wako?
Kwa kweli ninakubaliana na wewe kabisa, kwa sababu ni muda tu, kwa sababu sasa hivi tukiangalia taifa la Kenya linafuata kwa karibu zaidi nyayo ambazo taifa hili la hapa Marekani lilianza toka mwaka 1856 kama nilivyogusia, na mwaka 1960. Tunaona Kenya nao wanaelekea katika mwelekeo huu wa kuwa na midahalo hii ya viongozi wa juu kabisa, kwa mfano rais, makamu wa rais, pamoja na wawakilishi na magavana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu tu ni kwamba naweza nikusema tu ya kwamba taifa la Kenya linatoa mwanga ambao nchi zingine katika bara la Afrika litafuata kwa kuwa na midahalo hii ambayo itajaribu kuwashawishi wale watu ya kwamba bado hawajafanya maamuzi ni nani wa kumpigia kura.
Je, ni masuala gani yanapaswa kuangaziwa katika mdahalo wa wagombea wa nyadhifa ya naibu rais, Profesa Patrick?
Mimi tu nafikiri ni sifa za mgombea urais, ni ana maono gani na ana dira gani kama akichaguliwa kuwa kiongozi wa kuliongoza taifa hilo. Vilevile na sifa za yeye binafsi. Kwa mfano, kuna neno la Kiingereza personality trait za huyo kiongozi, kweli ana sifa hizo ambazo za kiuongozi ambazo zinaweza zikamfanya yeye kuongoza wananchi hao. Na la mwisho naweza nikasema tu ni kwamba ni mtazamo wa wananchi wenyewe, wanamwangalia kwamba kiongozi huyu anaelewa kwamba taifa hili liko wapi katika wakati huu na linatakiwa lielekee katika maeneo gani na katika hali za kisiasa, kiuchumi na kiustawi wa jamii.
Naam, Stella, hebu tufahamishe kidogo kwa sababu naona mwaka huu wamelenga zaidi kabila kubwa, na hivyo makamu rais atatoka katika kabila hilo. Nia ama mkakati ni kushinda katika uchaguzi. Mtazamo wako ni upi? Watafanikiwa kwa kutumia kabila kubwa kuingia madarakani? Lakini je, makabila yamefanikiwa vipi kuwaunganisha Wakenya?
Ni jambo la kusikitisha sana, lakini kusema ukweli, kabila itachangia pakubwa sana chama ambayo itaweza kushinda uchaguzi ujao.
Profesa Patrick, wewe umebobea katika masuala haya ya midahalo, kwa mtazamo wako na haya unayoyaona Kenya ambao wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa mataifa ya Afrika, nini kifanyike ili kuwa na midahalo yenye afya ambayo itamsaidia mpiga kura kusimama kwenye nafasi yake?
Swali uliouliza ni zuri sana. Mimi nitalijibu katika kuangalia elimu ya uraia au civic education ikiweza kuongezwa katika kiwango cha juu zaidi katika mashule na katika jumuiya mbalimbali katika nchi ya Kenya, labda hiyo inaweza ikatoa zaidi mwanga na kuwapanua kifikra wananchi wote wa Kenya na kwa ujumla katika Afrika kwa ujumla.
Naam, kama ulivyomsikiliza ni Profesa Patrick Nhigula kutoka Chuo Kikuu cha South